Hello, karibu TechKijanja, sehemu sahihi ya kuchambua tech kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. So leo moja kwa moja tutaenda kuichambua na kuielezea nini inaitwa Google Calendar. Vitu usivyovijua kuhusu Google Calendar. Google Calendar ina vitu vingi sana ambavyo huenda utakuwa uvijui, huenda wewe utakuwa unaona tu ni kalenda tu, lakini ina vitu vingi ambavyo hauvifahamu. So TechKijanja ndio sehemu sahihi ya kuichambua tech kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, yani tunasema tech in Swahili. Sasa naenda kukuelekeza hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukaitumia vilivyo Google Calendar. So utaingia moja kwa moja kwenye Google Calendar kama hivi. Hii hapa ndio kalenda yetu, hii ndio kalenda yetu. Sasa tunaenda kuangalia vitu gani ambavyo vimejificha kwenye Google Calendar. Kama hii unavyoiona hii ni tarehe, hii ni tarehe, leo ni tarehe 3. So inatuonyesha kama hivi. Kwanza kabisa tutaenda kwenye setting. Setting hii huku upande wa kulia juu kuna vidoti vitatu, tutabonyeza hapa. Hapa ndio itakuja setting ya kuona vitu vyote ambavyo vimejificha humu, yani tunasema category of Google Calendar. Hizi ndio category ambazo zipo hapa. Hivi ndio vitu ambavyo vimejificha kwenye Google Calendar. Huenda ulikuwa huvifahamu, lakini hapa TechKijanja ndio sehemu sahihi ambao tutachagua hatua kwa hatua jinsi unaweza kuitumia hii Google Calendar na ikakurahisishia maisha, ikafanya maisha yako kuwa smart. Okay? Sasa ngoja tuende nielezee baadhi ya vitu hapa uvione. Kuna hapa juu kabisa wameandika schedule. Hapa juu kabisa wameandika can do, hapa can do, alafu inayofuata inaitwa day, alafu inayofuata inaitwa 3 day, alafu inafuata inaitwa week and months. Sasa hizi ni ratiba za nini? Za kalenda yenyewe. Okay. Sasa nitakuelekeza vitu ambavyo vimejificha ndani ya kalenda, vitu ambavyo huvijui. Hivi unafahamu kwamba kwenye Google Calendar unaweza ukaseti tarehe ya event yoyote ambayo itakuja labda miezi kadhaa ijayo, ukaiseti hapa na Google Calendar ikakupa taarifa kabla, tena inaweza inakupa taarifa kabla hata ile siku yenyewe kufika. Okay, ngoja nikuelekeze. Hapa naona kuna hii hapa alama, kuna alama hizi za njano zinazoonekana. Nafikiri huenda utakuwa uelewi kwa sababu wewe ukiingia kwenye Google Calendar yako haitakuonyesha hivi. Lakini sasa mimi nahitaji nikuelekeze hizi zina maana gani. Okay? Sasa hii hapa, hii ya njano, unaona kama vile zimejirudia rudia hizi hapa ambazo zimeitwa best week 52 for successful. So hii hapa ni mimi ambayo nilifanyaje, niliweka niliseti mwenyewe kwamba wiki 55 za mafanikio. Okay. Sasa wewe utawekaje event na utapangaje tarehe? Yani usikumbuke labda umeahidiwa na mtu, bwana, siku fulani tutakuwa na kikao au tutakuwa na mkutano sehemu fulani. Sasa ili wewe usisahau utafanyeje? Okay, nitakuelekeza hatua zote. Mfano, leo ni tarehe 3. Leo ni tarehe 3. Okay? Sasa kama leo ni tarehe 3, sisi tumeahidiwa kwamba ifikapo tarehe 5 au ifikapo tarehe 10 kutakuwa na event, maybe event, mkutano au kitu gani. Utachofanya ni nini? Utaipiki hiyo tarehe. Mimi nitakuletea kama hivi kwa sababu ni zile wiki ambazo nilifanyaje, ngoja nizitoe kwanza ili uelewe kwa ufasaha zaidi, ili uelewe kwa ufasaha zaidi ya namaanisha kitu gani. Nitakuelewesha hatua kwa hatua ili uelewe zaidi, kwa sababu hapa nina event zaidi mbili. Nitakuelekeza. Sasa kuna plus hapa kama unavyoiona, kuna plus hii hapa. Ukibonyeza hii plus itakuonyesha kama hivi.
Ni inakuonyesha kama hivi event. Juu kabisa wamesema birthday, alafu katikati hiyo inayofuata inasema task, alafu nyingine ni event. Sasa mimi nina event yangu, achana na birthday, labda nina event na mkutano fulani au na send off au kitu gani na tarehe fulani. Sasa utafanyaje? Utabonyeza hapa event. Ukishabonyeza event hapa watakwambia add title event. Labda event yetu itakuwa ni mkutano, okay? Utasema meeting. Meeting, utaweka meeting, okay? Ukishaweka meeting hapo tayari inakuonyesha. Sasa hapa inakuonyesha itakuwa ni lini? Itakuwa ni tumeseti tarehe 10 Januari. Muda itakuwa ni siku ya ni muda wa saa 4:30 event yetu, okay? Sasa hapa unasema all time. Ukishabonyeza hapa hii hapo, kuna hapa wamekwambia does not repeat. Does not repeat hii kwamba ni hapa unakanusha kwamba isijirudie, lakini kama unahitaji kujirudia unapabonyeza. Ukishapabonyeza hapa wanakuonyesha kwamba unahitaji wewe na inajirudia, yani mfano hicho kikao kinajirudia kila mwaka au kila siku au kila mwezi au kila wiki. Kama hicho kikao chenu kitakuwa kinajirudia kila mwezi, utabonyeza every month. Kwa hiyo kila every month ndani ya dakika ya ndani ya tarehe 10 itakuwa inafanyaje? Inajirudia. Kuna hapa umesema add people. Add people. So hapa unaweza pia ukawaadi watu ambao wanaweza wakafanyaje, wakashiriki. Okay, tutaenda hatua kwa hatua. Alafu hapa wanasema add video conference, yani weka video ile ambayo ukumbi utapofanyikia hiyo sherehe, unaweza ukaadd hapa. Alafu hapa umesema add location. Hapa unachagua location, lao unachagua location. Mfano location bwana, location yetu itakuwa Mbezi Garden Hotel, labda Mbezi Garden Hotel, Mbezi Garden Hotel hii hapa, Mbezi Garden Hotel Bagamoyo Road, utaibonyeza hiyo hapo. Ndio kama hiyo hapo nakuletea na jinsi ilivyo. Okay. Hapa chini watakuuliza add notification. Unahitaji notification, yani hii notification, add notification kwamba unahitaji upewe taarifa kabla ya siku gani ili kuifikia hiyo event. Kwa hiyo hapa watakwambia juu kabisa, namba 1 wanakwambia on the one day saa 3. Okay, kwamba saa 3 kamili ndio upewe taarifa, yaani ile ile siku husika, lakini utapewa taarifa saa 3 kamili kabla ya mkutano. Hapa wanakuambia the one day before at saa 3, yani siku moja kabla ya saa 3 kamili. Yani kama event ni kesho, kwa hiyo leo watakupa nini? Watakupa taarifa. Hapo ukishuka namba 2 wanasema 2 days before at, yani siku 2 kabla wanakupa hiyo taarifa kwamba meeting yako itaanza ndani ya siku 2 kabla. Hapa 1 week before at, hapa unaweza ukapewa taarifa baada ya wiki. Sasa sisi tuweke labda sisi tutaweka siku moja kabla ili tupewe tujiandae kabisa kwamba unakuwa unajua kwamba bwana kesho nitakuwa na event. Okay? Hiyo hapo. Sasa tutaenda moja kwa moja. Sasa hapa chini kabisa kuna vidoti kama vitatu. Hivi vidoti vitatu panasema add description. Add description. Hapa sasa unabonyeza add description, unaandika description, yani description ni maelezo ya ile event yenu itakuwa inaelezea kitu gani. Okay? Labda event yetu sisi itakuwa inahusu labda ni mkutano wa mafanikio, labda mkutano Mkutano wa mafanikio. Okay. Tayari ukishamaliza hapo, umemaliza hapo. Alafu hapa chini kabisa wanasema add Google Driving Achievement, kwamba unahitaji kwenda kuficha kwenye Google Driving Achievement. So unaweza ukaenda kuificha kule, lakini kama hauna nani, hauna haja ya kuficha, sawa, unaweza ukaendelea hapo. Sasa kuna kipengele ambacho tulikiruka na tuliviruka baadhi ya vipengele viwili. Vipengele viwili ni hivi add people, alafu kingine ni add video conference. Sasa ukibonyeza add video conference hapa itatengeneza video conference yenyewe automatically kwenye Google Meeting. Alafu tutaenda hapa kwenye add people. Ukipabonyeza hapa add people, unaanza kutafuta watu wako. Kama mfano una email za watu wako, unawaadi hapo, unawaadi hapo watu wako. Maybe tufanye mfano kama huu hapo, unamwadi, unadani tayari hii hapo. Na kwa nini unaweza ukaadi mtu na kwa nini uadi mtu? Unaadi mtu kwa niaba ya kumpa taarifa, labda nyie wote mtashiriki katika hiyo nini, katika hiyo event. Kwa hiyo hii hapo unamwadi mtu ili mradi ufanyaje na yeye apate taarifa. Ukishamaliza hapa una save. Okay, wanasema save, una save.